Haleluya. Na hii ni maimarisho iko pale inaandaa majeshi watakaopambana kesho. Inabidi kipindi hiki Mungu mtusaidie, mturudishe pale, mwache kutupeleka pokea, nitapokea nini na nani atanipokeresha na hanina Mungu. Mtutoshe kule, mturudishe tena kumwanzo bajumbe ya Mungu. Mturudishe kule. Nina neno kubwa ambalo baba ya baba alinifunza, imepita zaidi ya miaka 10. Akaniambia, mtoto yangu kule Miobwe kuko Mungu mwenye haya onekanaka Miobwe, lakini hivi viungo vyako njo viende muonesha kule. Imepita zaidi ya miaka 10, ile neno iko ndani. Na wewe uko na nini? Haleluya. Na nilielewa wachawi, kuna ile somo nilifundisha nikasema mchawi ni mtu. Kwa nje ni nani? Ni mtu, lakini ndani yake njo mko roho ya kichawi. Na ile roho ikatoka anakuwa maana kwetu. Na uende jua ndani ya mtu ndimo munakuwa cha kumtenga na Mungu. Kinapotoka vingine vinakuwa sawa. Kitu cha lazima cha maana ni kuwa na mwenendo unaofananishwa, unaolingana na mafundisho tuliyopokea. Mama, umefanya miaka ngapi hapa? Maraba na mtoto mwenye alizaliwa numekiri ya kwamba umeokoka, walishakuwa watoto wakubwa wakubwa. Ninadanganya? Ni kweli. Wengine wako makatri mane sekondari, wengine walishakasala, walishakuwa nini? Wa mama na wa baba. Hasa ulizo mwenye ulisala alishakuwa baba, alishakuwa mama. Na wewe mulimwengu ya kiroho ungali nani? Eske ulizaliwa? Mkiroho inawezekana tutawaza ni mtoto na haya kuwaka na mtoto. Haya zaliwaka. Maana hawezi fanya miaka 12 nungali bebe. Chama kala kande. Ile njoo amina samahani, imefika kipindi ambacho unaweza ombewa baraka, unaipokea baraka, lakini akumbe ulipewa hayo kwa sababu ya maana ndani yako haustahili kuipokea, kwa mwisho utarudia kuzero. Maana kuna siku niliambia haiwezekani walio wa Mungu wapokee baraka inayoitwa maji ya mafuriko. Baraka inayoitwa maji ya mafuriko ni baraka ni maji ya kuonekana wakati ya vula mingi. Ile periode ikapita hamtaonaka tena ile maji kwenye ilikuwa inapita. Lakini chemchemi jua ikuwa isikuwa iko inazama tu. Uko wapi? Mkristo wa hapa tu iko maji ya mafuriko. Mkristo juu uko hapa napokea, unaruka, unashangilia, lakini kunyumba hamna kitu. Kitu cha lazima ni kuwa na mwenendo unaolingana na habari njema. Shuka chini kama ule mtu ataogopa adui ama atashiba manamna gani.
Kitu cha lazima ni kwamba kuwe na mwenendo unaolingana na mafundisho ya habari njema ya Kristo.
Merci.
Kwa hivi hata kama nikikuja
Hata kama nikikuja
waona au hata kama nisipo,
na itakuwa kipindi ambacho uko kwa upekee sikuja kukuona,
upate tu kusikia
Kenya nalenga nipate tu kusikia.
unasimama imara
Acha pia Yesu makofi.
katika nia moja,
Unasimama imara katika nia moja.
na kwamba wote pamoja mnapigana vita kwa ajili ya imani.
Tunapigana vita kwa ajili ya nini? Ya imani katika nani? Katika Kristo. Vita yao limo yeye kwanza.
Maanake hizi siku majaribu ni ya mingi. Maanake majaribu nini? Majaribu inawezekana na majaribu yenye uko nayo uko najiletea hayo mwenyewe kwa sababu ya tabia mbaya. Nilimba Biblia unabeba na kasirani wabeba mama Ungeacha kimoya Utumishi wabeba na hasira wabeba Ungeacha kinini? Wakati unachanga vya Mungu na vya shetani, ninakuambia huyafanya kitu, uko tu mwenye dhambi. Maana tunajua ya kwamba kuna mti ya kujua mazuri na manini na mabaya. Hauko na kwenye unaenda. Emibirike ndikubuna buyira kundi siwe wire. Niti siwe wire. Siwe wire. Mimi nashukuru Mungu maana watakao pambana na adui hawakwake wengi, anakuwaka ni mwenye viko na siri ya Mungu. Na pale mwintercession nikasema usikubali kuwa raia kwenye ulimwengu wa kiroho, afadhali uwe jeshi. Maimarisho ni mafunzo ya wale wanaoandaliwa kuwa majeshi. Ukaona mwingine atakuwa nakuja kuchile cha mahubiri, akui atabakia tu kule kule taruka. Lakini majeshi, jeshi hana wakati ya kupambana kabla hajaona adui. Akaona adui anapiga risasi ananyamazaka kimya. Atatupa akishaona adui alitokea. Nikwambie shida ya majeshi ingine ndio hii. Kuna wakati majeshi wanaweza kuwa kwenye kambi, wanapanga mpango ya kwenda pambana na maadui zao. Akumbe tuko kwenye kambi moja, unayo hasira na mimi au nifurahii. Tutaenda kwenye mapambano, watasema tumeshinda vita, tumeua mabandia. Akumbe tuliwana sisi kwa chama kala chisomo. Vita ya maana ni pale ambapo mjumbe wa Mungu alisema kupambana na adui wa ndani ni magumu, iko kizito, lakini wakati tutashimama tunapambana na aliye nje, hawezi kutuweza. Tunatesekea maana wanaotesa nchi wako katika Kongo. Na makanisa zinaharibika maana wanaoharibu habari njema wako ndani ya Ukristo. Walishaka vala jina. Na ni wale ambao wako na maisha yasiyofanana na mafundisho ya nani? Ya Kristo. Mpendwa, kama ungali na vala ile nguo, ambia Mungu ninaiangusha leo. Uiangushe. Kipindi kinafika hapa hutavumilia moto. Nikwambie, siku zinakuja hamtavumilia. Haleluya. Tutapanda kwenye kiwango ambacho maandiko nasema tutatamka neno nalo litafanya nini? Litakuwa. Maboya alinipandishaka kiwango, alipanda kitu kikubwa ndani ya moyo, akaniambia kama wachawi wanavuma, ina maana kanisa ina nguvu. Kanisa ikapanda viwango, madhabahu ya wachawi inashuka. Na hatuna budi ya kupambana na wachawi. Pambana na kile ambacho kinaacha mchawi anavuma, na kile kenye kinaacha anavuma chiko kwako Mkristo. Angusha maneno mbaya, tunaenda. Halo, haleluya. Vita yetu tunapigana kwa ajili ya imani yenye tumepata ndani ya nani? Ya Kristo. Na ile imani tumeipokea mara moja tu, na unapoipokea ingine ni kuimarishwa. Mtu ambaye anaamini anaishi namna gani? Tatizo ni kwamba maimarisho imetangulia kuzaliwa. Watoto ya Mungu, tunaweza sema watu wengi walijaa hapa, Wote waliokoka kumbe walifikia kwenye maimarisho wa kuzaliwaka. Kilicho ndani kitatokea. Na kuna wengine ambao walizaliwa lakini walikosa maimarisho nao wakakufa. Hii sura iko wapi? Mara hiyo na bapagani ini na balefi bani banasya sura ya bana ba Mungu. Ngabe hakwe. Oyuna ya makolechi. Shamba bo balima. Abo basabi bokoinite. Bana mabya. Wa mabuchi nako byareswekera. Mwale watu baba waye uye Kalivari obutochi bunayo. Emilondo ya bati aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Abukristo wareho bahova ule banika ikwe. Pale tuko kwenye somo yetu ya siku ya ngapi? Ya siku ya kwanza. Na baba alitubeba akasema, msiwaogope maadui zenu. Kama umepata neema ya kuzaliwa na Mungu, umefikia mlima usiotetemekeshwa na usiokaribiwa, anasema usiogope, maana itakuwa alama kwao ya kwamba wanapotea. Kenye kitaonesha ule jirani, ule rafiki ya kwamba haya okokaka hata siku moja, ni mwenendo unaofanana mafundisho tuliyopokea. Haiko nachoma, nateketeza. Unasema tu uko nachoma kwa sisi uko najichoma mwenyewe. Achomeke. Acha niseme hivi. Kuna kipindi ambacho uko mama, uko mzazi, uko baba. Mtoto uliyejizalia papa ananja sema maneno ya madharau mbele yako. Unasema kama mtoto yuko namna gani? Hana adabu. Na mtoto asiyekuwa na adabu unaleta nini? Fimbo. Kuna wengi wanasema shetani ushindwe katika jina la Yesu, potea. Shetani anasema huyu mtoto hana adabu huyu, mbona ndani yake ni wangu? Kisha anasema mie baba yake nifanye nini? Nishindwe. Anasema mwende mumfundishe akili. Na njoo mateso yako, akumbe ulicheza, ulizaraulisha baba yako mwenye shetani. Kisha anasema, niko kwenye majaribu, mateso, akumbe baba yako alikupigisha fimbo, anasema hauna adabu kwake. Chama kale chisemo. Si ni kweli banduku? Umkemeni, unajua hauko wake tena. Na unamkemea na dalili za kuonesha ni baba yako uko nazo, utapigwa. Haleluya. Acha niseme hivi, kuokoka ni kupotea na kuwa mwenye dhambi ni kupotea. Nipaeleweshe. Kuokoka ni kupotea muliste ya wapae, unapatikana mkambi ya Kristo ambayo iko na sura ya kusema watakatifu walio duniani ni wale ambao Mungu anapendezwa nao. Bila watakatifu walio mbinguni, bale wenye liko duniani. Sasa unapopotea mkambi ya wapagani unapatikana mwa ile ka walio dunia. Chapia Yesu makofi. Na mwenye iko hapa mulista ile mkaya mbinguni ya watoto ya Mungu iko na mwenendo, matendo inayofanana na mafundisho ya Kristo aliyopokea. Na wakati mtu ni mwenye dhambi, hata unabeba Biblia, hii Biblia pana. Niliwaambia rendezvous ni mteree. Leo mtu asiniambie nimeokoka, niko mtumishi bishop. Bishop buko wapi pamoja na dhambi? Muombaji buko wapi pamoja na matendo haya? Maana wakatafuta waongo, wakatafuta wizi na wao uko mwile kundi. Utaniambia nini? Rendezvous ni mteree. Ile mitihani mteree, watajua wa Mungu iko wapi na wa shetani iko wapi. Pale tunaandaa majeshi. Shetani Unaweza sema unaokoka, shetani anasema ni ameokoka. Alete fujo bi, acha okoke. Anakuachiaka kwanza uanze, anasema nitamgonga sifikake mwisho mzuri. Shetani hapendi watu wafikake mwisho mzuri. Hapana. Haleluya. Hey, rendezvous, tukutanane mshamba ya mapambano. Na tuko hapa si wote ni kama vile tumeokoka, tunasikiliza ndio amen. Tutoke tuende. Wabwatinge ende bwatinge, wawae kama ni munzambaye ende munzambaye. Habari kule njo zitaonesha, je, alikuwa kumafunzo ili afanane Kristo? Kuna kipindi nilikuwa naambia watoto yangu, nise kipindi kinakuya, usikuwa nasema mwenye mgonjwa mwenye pepo yuko mkarti yangu, tena tupande kunyumba, mama pasa. Nikasema pana, kuna kuwa kiwango ambacho we mwenye uko mweneo fulani utahusika na matatizo ya kule. Mtakuwa na kuya hapa na mko naleta mashuhuda. Hapana kuniambia tumeokoka na nyuma yenu temwanyaje ni gani? Ha. Haleluya. Tunapiga vita kwa ajili ya nini? Ya imani. Na maandiko katuambia hatari ya kutokusimama mwile msimamo. Mezali katuambia ya kwamba wanaotangatanga mbali na nini? Na njia ya ufahamu watajikuta wametua katika makutano ya wafu. Mwana tabo tuwama okoka lakini mwiso uli hali ati omo chikundi ichabahuli ametua katika makutano ya wafu. Ile maisha inasema kabisa huko aho kutse ushafika mchikundi cha baholi. Bwebwe ninakwambia sashenya haina kitu naletaka fusho. Ni bwana kunguru. Kunguru ya mabesere machindo lelo kanda lusa lusa. Akolukanda lo ulimo. Munechindu kuta simuli. Kinywa ni bebe bebe haisi shukia nanzi. Kwa sababu ya kusema mtu ya Mungu ambaye amezaliwa anajielewa niko nani na hawa ni wanani. Usipoteze masasi yako kwa mtu ambaye asiwa maana. Nyamaza kimya. Utanizuia mkazi. Kama nimeokoka, wokovu wangu haiko madhabahuni, wokovu yangu iko mweneo. Chamaka la chisomo. Ayo ye kweli. Ile njoo amina. Maana tumefika kiwango ambacho roho ya Mungu ishuke, itengeneze watu wake, iachilie vipawa vyake kwa watu bila vitu vya asili ya kuzaliwa. Nilikatala. Kuna mtu malizaliwa chini ya madhabahu ya mapasta, ukamhubiria injili anafataka waka mbio mbio, unasema ameokoka, kumbe kuna miungu inashimama. Niwaambia kuna mtu aliyezaliwa chini ya madhabahu ya mapasta. Sokule yake alimaliza, alikuwa pasta mkubwa pamoja na kitu mshingo. Minazoea kusema ni nuru ndogo katika giza kubwa. Nuru katika giza. Huyu baba pamoja na utumishi alimalizia mwisho akakuwa mwenda mazimu. Maana roho za jamaa yao zilimumalizisha mkuitwa nini? Mwenda mazimu. Na ilimepika kipindi ambacho ile mizimu inatokea kule kijana. Eti ninje mulemberi ninje ngabalembera. Chitsikulu na maranete na malambairi. Alikuwa mtumishi ya nani? Na kaburi yake iko kumaziko ya mapastere munivo ya Kirumba. Angalia mwisho. Angalia mwisho. Ukristo si maneno ya midomo, Ukristo ni maisha. Na wale ambao watapewa silaha za kiroho ni watu ambao kwanza wamezaliwa wanaitwa roho.
Kilichozaliwa na mwili ni nini? Na kilichozaliwa na roho ni nini? Ni roho. Atienendeni kwa roho, maana mtatimiza tamaa za nini? Sasa tamaa zikiwaka ndani ya mtumishi. Kuna kipindi ninaambia watumishi watoto ya Mungu kwangu, ninasema maisha yangu ingelikuwa inaegemea kitunga chenu hiki, kumbe siku lake. Basi ni bongo. Ninaambia kundi ya kwangu. Haleluya. Maana ninasimamia kundi ya maombi kwangu Bwatingi. Nimeelewa ya kwamba kinachoharibu maisha ya wokovu na maisha ya utumishi ni wakati utakuwa wa kuombaomba. Ninasema ninakatala mtu wa kuomba mwa kundi, ukashindwa tumika kazi, toka enda. Ile ni mafunzo yangu kwangu. Toka enda. Alo, toka enda. Na nikaona kwamba umejikuta umeokoka, unataka panda moto mingi, lakini kazi haiko ndani yako. Nataka angalia hisia ya kuangalia ndege, anasema huyu ni mfanyabiashara, anataka kuuzisha huduma. Nafanya mayangu yote nimrudishe nyuma, ikala. Anza kazi. Tumeokoka, tunaenda mbinguni. Hatuko watu wa watu, tuko watu wa Mungu. Niko naimarisha mtu ambaye anataka muonake Mungu. Hapa siko kumwamini, siko kupastere, siko kunani, siko mgombaji. Wote ni watoto ya Mungu. Mbinguni tutakapofika, sie wote tunasemaka Baba katika jina la Yesu. Tulitoka mzambi tukifananana, lakini kila mtu yuko na kwenye alitokeaka. Kenya ni cha Mungu ndani yako, je kiko nacha unashimama. Naribwa nawe. Arangaika kala mieja mwombaji wa kuwa kipi? Uombaji bila kitu. Bali tuambia bwana mahareko. Haki ya mahareko. Mtumishi yenyewe basi, mtumishi Mungu ambariki. Papa Ezekias Mungu ambariki. Mwache nitae jina mesa mahani. Basi vraiment Mungu afanye nini? Ambariki. Mnakumbuka siku tulikuwa mkutano ya Beni. Mtia Mungu siku ya mkutano ya Beni. Waliomba watu kwa kipe waende hubiri injili. Mnakumbuka? Walisema wakasema kaniteua kwa miongoni wale watakaohubiri. Baba alikuja na gari. Alijua nakia kamata mtu mmoja hivi ambaye ni wa cheo kikubwa, maana leo ulimwengu inaangalia nje lakini angalie kitu ndani. Mpendwa, tutoshe macho kwa nje, tuangalie walio na neema ya Mungu. Makanisa zinakufa kwa sababu ya kuangalia vitu vya nje. Inawezekana wakati nataisha. Haleluya. Mtia Mungu alikuwa na gari. Alishuka pale. Alishuka akasema mnakuja kumtoa mhubiri. Papa Sweki alikuwa mwenye hekima ile siku kubwa. Akasema nakuja kamata mhubiri anda kwa kanisa fulani, sitahitaja jina. Maana mtaielewa. Maana mimi washaniambia kwa nitenda hubiri, nikasema asante. Present ni hapa. Baba aliniangalia kanianza juu akapaa chini akapandisha akasema kanyamaza kimya. Na mimi nikabaki kwenye maficho nikasema Baba, ulishaka niambia uangalie kwa nje, unaangalia kwa wapi? Ndani. Unisikie huruma, niwe chombo chako, uende ufanye kilicho chako pale. Tena Mungu akamata tena listi akasema ndio tunaotafuta wahubiri. Ni kweli akipe walisema wahubiri watenda kwenye makanisa. Anaanza wa kwanza Papa Emmanuel naye wakamtaja, mambo yakakuwa kabisa. Akafika fasi fulani Mama Yohane present. Ni yeye. Asi. Kajikuta kuliko kufungula gari niende kwa mbele, niende nyuma. Nikasema asante Yesu. Hatuna huduma ya kujitanguliza kwa mbele. Acha nibakie nyuma pamoja na Yesu. Mwenye atanitambulisha kani yule mwenye iko wapi? Na kimya. Ukaona mtu yuko ndani yake uwezo ya kujipeleka mbele, leo hana kitu. Hana kitu.
Wameachwa nyuma, wasiokuwa na kitu wamepanda mbele ili kanisa likufe. Mtuhurumie watu ya Mungu. Nikakaa nyuma pamoja na wamama fulani, na wakasema vrema Mungu, Mungu, tulie kimya kimya. Roho ya Bwana ikamgusa, tuko njiani tunakaribia kufika tena, nashimama. Mama, unasomea wapi? Kwangu ni Bwatinge, Posta Bwatinge. Anaanza uliza, nasema inawezekana mtu huyu, samahani, ukaniulizia hapa hautanielewa, nipeleke tunjo mtere. Chapia Yesu makofi. Nilisema jana ile siku ya kwanza, safina iko na mlango na dirisha. Haleluya. Na manyumba ziko na milango na madirisha. Wakati wako kwenye ile maneno, uko na dirisha na mimi niko na dirisha, uko na mlango na mimi niko na mlango, tunafanana, usinisumbue. Ile ndio nyumba itajivuna. Safina itamwambia kitakacho nitofautisha mimi na wewe ni kwenda mtere, kitatutofautisha ni maji. Wakati maji takapovula, takaponyesha, itatoka juu na ndani, tutaona takayezama na takayepanda juu. Leo mtu asiniambie niko mtumishi na wewe mtumishi, niko mwombaji mwingine. Hapana, ile maneno acha nyuma, rendezvous ni mtere. Bwana tataonesha aliye wake na nani asiyekuwa wake. Mwache kupigania Roho Mtakatifu, mwache kwa kazi. Nyeje mtakuwa nafanyia Roho Mtakatifu kampeni. Baba, nilienda nikafika pale, wakanipandisha madhabahuni. Wakati umezaraulika kule unajikutaka Mungu. Mtu ya Mungu kapenda uone Mungu. Mungu aonekanake wakati yenye unasifiwa, anaonekanake wakati ya jaribu, wakati wanakushusha. Nyamaza kushushwa pamoja na Yesu. Ile sio muda wa kusema, ni muda wa kunyamaza kimya. Unasema kama Bwana ni kwa upande wangu, atawaonesha niko nani. Ile siku nilifika, kuna mhubiri mkubwa anavala vizuri sana, mambo haya, veste mzuri, anashuka pako, naona haleluya. Mimi najivalia yangu kwa kitambala yangu. Haleluya. Mtia Mungu anazoea kusema viatu ya shiare yangu. Paka watakuona wanakudharau. Kasema Mungu, umevaa biaju kwanza, umeshaniachia tarehe, umeshanipandishia madhabahuni. Roho zinazotumikia madhabahuni hapa naziangusha unode jazi. Kama kuna neema, hiyo neema ya Mungu ienende pamoja nami. Ninasimama. Mwongozi alifanya yake yote kunidharau, akaikamata nafasi yangu ya kuhubiri. Mtia Mungu, nilifika kiwango kikubwa. Madharau. Samahani mama, tunakupatia otade minite, itakapofika pale kwenu umemaliza. Nikasema asante mtu ya Mungu. Lakini nikasema umekosea juu tulishanipandishia madhabahuni. Madhabahu sio yako, imejengwa kwa ajili ya Mungu. Na kama wakati Mungu atasema nitoke, nitatoka, nitaona sura ya Roho Mtakatifu kwa kundi. Nikapanda madhabahu. Nilipoanza kuhubiri nikaona muda nataka kuisha, minaachilia nishushe juu ya mshusha. Naendelea, walisahau saa, wakamwona Mungu. Chapia Yesu makofi alikuwa Beni. Kabi, tumemuona Baba, tumemuona Yesu, tumemuona Baba anapendeza. Haleluya. Walisa nikaenda leo, kumbe utaratibu ya saa inafatanaka na kipawa kilicho madhabahuni. Walisahau saa. Ule mtumishi aliyekuwa pale mgeni aliyefikiri, niliwaza mimi nitahubiri, aligunja sura za franga za sadaka. Nikasema ikiwa hata unajigunja vile, upako utakaposhuka utalamuka. Muda ilifika wakati kipawa kilianza kazi. Baba naye akakuwa mwepesi, akasuka chini ya mafuta. Mimi nasema hivi, Vita yenye tuko ndani yake, atakayeshinda, muko kushinda na kushindwa. Ni kusema hivi, usipomeza unamezwa, usipoangusha unaangushwa. Ilibidi moto imeze zile roho, naye anyenyekee chini ya mafuta, akakamata buku lake na nini na kalamu, naye akaanza andika. Utukufu kwa Yesu. Haleluya. Najo leo tutoke mwile kuitwa mahereko ngana byangare kasumbua mesirimo chindu. Watu walio na kitu ndani wamekimbizwa, lakini mahereko imebakia. Mimi nakwambia miindi ama chakula mandege zinaimalizaka na chiko pale tu. Ebya bya birero machanda cha unem. Chama kala chisema kwa. Ha, mama ubarikiwe. Haleluya. Nimekuona leo. Haleluya. Simama mpendwa, leo usiangalie tena wamenitupa, wameniachilia. Kule kwenye watakuacha pana kusema mengi. Baki kule nyuma pamoja na Yesu. Acha wanaoendelea mbele waendelee. Mwenye atakupeleka pale haiko wewe, ni Yesu mwenyewe mwenye kazi. Kazi haiko ya mtu, kazi ni ya Mungu. Haleluya. Kuna kipindi walimwambia Yesu ajishushe kumlima kunani kumnara ya nani ya hekalu, maana imeandikwa. Yesu akasema, acha nisemeshe ile andiko. Ilikuwa ni jaribu ya Yesu, aende ajaribiwe. Yesu akasema, shetani unakosea. Kwa njia ya jaribu yako nimepata neema, nimekuwa juu kumnara wa hekalu. Limetimilika andiko linalosema niko kichwa cha kanisa. Uniambia nijitupe mwenyewe, sina budi ya kujitupa. Kama wengine walioweza walijitupa walikufa, mimi si kama wao. Mpendwa, kama wavu ilizika wengine, sema mimi si kama wao, sitakufa. Haleluya. Yesu alisimama. Kuna kipindi ambacho unaweza pitia jaribu na inakupeleka juu ili upate akili. Amena. Haleluya. Kwenye tunaelekea kuwa na mwenendo unaolingana na mafundisho uliyopokea. Waroma 16:19, nikiwa tunataka maliza. Haleluya. Leo tusiangalie nje. Kuna kipindi nilisema dini inachungwa na teoloji, kanisa inachungwa na magatoloji. Kama una nani roho ya maombi, hauwezi chunga taifa la Mungu. Masomo, kuna kipindi masomo haina kazi wakati roho ya Mungu inainuka. Amina.
Amen.
Wokovu ni ya maana. Unaweza sema unaizuia hapa, akumbe inapata nguvu ili ipomokee hapa. Ni mto. Haiko nini? Haiko birika.
Haiko kisima.
Ama kisima, ubarikiwe. Mtumishi Sweki alinifundisha ile kitu. Kuna siku nikasema Mungu anijalie neema tutaongea naye juu ya ile somo. Ati Ukristo weliburu. Anaweza sasa kile kitu kiko humu. Imepita miaka meajui. Anaweza sahau, mimi nakumbuka. Amen.
Amen.
Abukristo wachi weliburu.
Weliburu.
Atina chikopo cha mabuto omoliburu chikaira chiti chikasi ya lamu. Na yauta kwa Bukristo wa iburu amule chindu chituane cha mabuto arama mutima wa chikaira chiti chikasi ya hano hali ya maburu kuta si hali maburu. Karibu papa.
Waroma 16.
Tutawafundishia mwe mlituambia Waroma sura 6 16.
16:19.
Merci papa.
Watu wote wanajua namna munavyo mutii Bwana.
Watu wote ninambwa butembo yabiri minye imani yenyungu kwa munakengiri ya Mungu. Ngapi hekwe? Akipe. Ha, koyo akipe. Enenda kuinite la prière, kuinite. Pima waza pale mbele. Pima chunguza watu ya Mungu. Kweli kweli tungekuwa vile tuko humu. Mama naokoka kwanza mbatata hike Kalvari. Kumbe wapona. Ibwa sasa na mwenye ulifika Kalvari, hawezi kuwa na njoo kwa hiko kola nyiko na bisha batu nyuma.
Koyo. Mute probleme ya Kongo ni probleme kwa. Ama Kongo simu lelo banza luli kwa madhabahu ya bandu wa Mungu. Watumishi wa Mungu wako hapa. Mapasta tuko hapa.
Ndio.
Tuko. Watumishi ya Mungu mtusikilie huruma. Mtusaidie. Tukorope uchafu madhabahuni. Madhabahu ikajengwa sawa, tusipoichochea tumeandaa anguko ya taifa. Sivyo ama ndivyo?
Ndivyo.
Lakini madhabahu ikapata wa kuichochea, tutahamisha Mungu mbingu atashuka pale. Na ndio pale tusiite Mungu Baba katika jina la Yesu na iko mbali. Hapana. Esteri alijua huyu mfalme akafika kwenye niko, huyu mtesi wa jamaa yangu anaanguka. Sivyo ama ndivyo? Ni pale ndio kwetu ingie.
Ndivyo ilivyo.
Wakati tutakuyua maisha ya namna gani, samaki ni samaki nazoea maji. Iko wapi? Iko kubahari. Lakini ile ninazoea maji, mtu wa akili anaweza kuihamisha kule, anaweka kisima hata ku parcel. Atatosha samaki mparcel na wengine biko nazitafuta kwa wapi? Kwa mbali. Haleluya.
Amen.
Ina maana wakati madhabahu itasimama, inakamata mwito, inasimamisha Mungu kwa kweli, uchafu unakemewa madhabahuni. Niwaambie shida. Probleme ya mkundi ile haina shida. Makelele ya kundi ni kadogo wakati mafuta iko kwenye madhabahu. Sijui ninaeleweka. Maana mafuta ya kuhani iko na uwezo ya kukomesha ile ili mulimu yote, ngana ulamu ili mulimu. Maana ni virimu vya viko na posede kundi. Lakini shetani akasema hawa watu kusema nikamate kundi hii yote, nitakamata madhabahu. Vuruga ikaanzia hapa, hii kundi yote inapotea.
Ndio. Ndio. Amina.
Nimeshasema leo tuko kutengeneza. Tunapenda tuende viwango vingine.
Ndio.
Alo.
Amen.
Munjia zote tutapiga. Iko wakati nilifundisha somo ya uchawi. Nikasema mchawi ni mtu. Mchawi ni nini? Ni mtu. Mchawi anaweza kuwa Mkristo, anaweza kuwa mpagani. Ukasoma kitabu ya Matendo ya Mitume nasema Simoni.
Mchawi.
Simoni.
Mchawi.
Sasa Simoni ile ni jina ya wapagani ama ni ya Wakristo? Inaona maana mtu anaweza itwa Mkristo lakini ndani yake mna roho ya kichawi. Tusipopata ushindi kwa ile pepo tutalia.
Ndio.
Makuhani mko wapi? Haleluya. Chamaka la kisomo. Eyo kweli.
Amen, amen.
Nitapiga mchungaji na kondoo sitafanya nini?
Sambala.
Koyo. Kisomo cha makala. Ndio vile niko. Kwangu usinitishe na habari ya maneno na habari ya nje.
Amen.
Uko mtumishi ya Mungu, asante. Kama uko mtumishi ya Mungu tutafurahiana. Maana roho mwenye iko ndani yako akakuwa ni roho mwenye iko ndani yangu, tunaenda tunatia na nguvu.
Amen.
Lakini kama hauna kenye kiko ndani yangu utanipiga vita. Ndasema asante, acha nikusogelee. Rendezvous ni nini? Ni mtere. Yesu akasema msiponiamini muangalie nini?
Matendo.
Angalie kazi.
Matendo.
Na ni kipindi ambacho tunataka enda mtere. Leo achana na kusema sema, unapoteza muda.
Bure.
Nilisema hapa siku iliyopita vita yetu ni kama Ana na Penina. Penina atasema na Ana. Ana anasema sina wakati ya kusema naye. Kama Ana anasema ndio iko na rezo, anasema juu ya utasa wangu. Nitatafuta mwenye uwezo aniondolee utasa, atakapovimbisha na nipa mtoto, majibu tumbo yangu itafunga kinywa ya Penina.
Ndio. Amen.
Haiko vile.
Ni vile.
Pale njo kwenye tuende watumishi ya Mungu na waombaji. Acha waniseme wakanisema kuke najua ni uongo. Nyamaza kimya. Kama Bwana akiwa kwa upande yetu ni nani?
Imeandikwa tena, hatukupokea roho ya utumwa inayoleta oga, ila roho ya mwana wa nani?
Ndio.
Wa Mungu. Ile ndio maana neno maandiko yenye mtu wa Mungu anaweza kuwa nayo. Kuna kipindi wananizoea kusema akakalike vikwembe, mimi nasema ndio mtaona vikwembe kwa nje, lakini ndani hamuna wa vikwembe. Halo.
Amen.
Usinitishe na pantalo. Ni bongo ni kweli?
Kweli.
Unaitwa mwanaume kwa maumbile, lakini kwenye ulimwengu wa kiroho hakuna mwanaume. Wote ni bibi harusi ya Bwana Yesu.
Amen.
Hakuna. Wengine alinisumbua, nataka nikoane, nataka nipiga vita mwingine, nikasema huyu mwanaume hataelewa. Kama unaitwa mwanaume kwa njia ya teolojia, mie niko mwanaume kwa njia ya Goligota. Tutaona Goligota na teolojia, nani matakamata bakia na tere. Alishakaenda.
Amen.
Ningali pale pale.
Amen.
Halo.
Amen.
Tuko. Asili ya mtu aliyezaliwa na Mungu anaweza ona adui kwa nje, lakini atamtosha mlimwengu ya kimwili, anamwangalilia ndani. Mnaona hiyo tukaya? Wapi?
Ndani.
Ndani. Unasema huyu ni mpendwa akifunguliwa, lakini mwenyiko ndani yake njoo adui yangu. Wale waliosema jana wakafika Bwatinga, hata ni matumishi ya Mungu, haezi pita kama haulizi habari zangu. Alo.
Amen.
Rendezvous ni nini?
Tere.
Karibu papa, maliza ile andiko, mimi nataka hapa. Habari zenu zimesikiwa. Habari za imani zimefanya nini? Akipe, akipe. Nina mbona Kinshasa yao ni habari ya akipe. Watu ya Kinshasa wafika Butembo, lakini biro ya Kinshasa ishakajua habari ya nini? Ya akipe. Aya. Mwana ya wandu wanatahubiria Mungu yuko ulamu unité de la prière, unité. Neri nari unité serere. Kwesi ni division. Division de la prière.
Matata.
Mpenda tusitangaze vitu yenye si hatuko.
Ndio.
Kama tuko unité, tuoneshe unité kwa matendo.
Ndio.
Lakini unité ya leo ni division kuliko wapambane na adui. Ni adui anaingia ndani, tutakapoenda kwa vita nitaua huyu. Unjua kufa mie nibaki. Leo tunataka ingia kiwango.
Oh yes.
Tutapambana na mizimu yenye iko nacha ndugu zetu wanashindwa kukamilika.
Ndio.
Sitaki kuangusha mtu. Lakini ule mtu mwenye shetani anapenda katike kwangu nitamtafuta.
Ndio.
Karibu nimalizie andiko papa, naenda.
Andiko nasema hivi.
Watu wanaenda mkazi.
Ni Waroma 16 mstari wake, andiko lake, shairi lake la 19.
Merci.
Watu wote wanajua namna mnavyomtii Bwana,
Watu wote wanajua namna mnavyomtii Bwana.
na kwa sababu hii ninafurahi kwa ajili yenu.
Na kwa sababu hii, mnakumbuka somo yetu? Ati kwa sababu hii. Haleluya.
Ndio.
Kwa sababu hii ninafurahi katika Bwana. Akipe, kuna watu waliona mashuhuda ya Akipe. Wanafurahia Bwana tu kwanza, wengine walikuwa matasa walishakazaa. Kuko maprobleme zilisumbua kainji zishapatikana. Na kama mnaona serikali inaendelea na gangana ni kwa sababu ina mashuhuda ya Akipe. Ibe ya Akipe tuendelee baba.
Lakini
Lakini mnaona lakini iko point d'interrogation. Lakini twende papa.
ninataka mkuwe wenye hekima
Maombi yangu ninataka muwe mkuwe wenye hekima.
kwa kutenda
Ingine swali nasema ati wenye akili.
mema.
Ingine swali nasema ati wenye akili kwa kutenda nini? Ninambu kama huyafikia kiwango ya kutenda mema hauna akili. Swahili Kongo kwanza, anza malizia ndio tutakamata Swahili Kongo.
Basi nimalizie hivi.
Malizia ile event papa.
Lakini ninataka mkuwe wenye hekima
Lakini ninataka mkuwe wenye hekima kwa kutenda mema na mkuwe safi,
kwa kutenda mema na mkuwe safi mkijitenga na mambo mabaya.
Ninyi wenye msitenge. Inaonyesha imani Utii wao ulishashuhudiwa, lakini hekima ya kutenda mema hawana. Simusome Biblia mzuri. Kwa vina vitu yako. Emibiri kandi babuna buyira heshima wire. Abandu bashalira, badiwa bashalira, batiyo buliye kamotwa na ule redio. Mtsinibukirabyo. Abyo mwabareula, habari zinaenea, milima mumeuza, mikutano imefanyika, lakini Mungu anasema kwa sababu hii mko wenye akili, hekima katika kutenda nini? Mema. Na wenye kujitenga na mambo manini? Verse ya mwisho papa, hukunisomea 20. Na Mungu atafanya nini? Kuko kazi ya Baba atakayoitenda baada ya kukua na ile hekima.
20 inasema Mungu anayeleta amani,
20 sasa. Mungu anayeleta, tunalilia amani. Amani haiko mule mfalme. Na choma kuchoma pana, tuite Mungu akia ikale. Twende na Mungu mwenye amani.
Atamuponda ponda sasa hivi shetani chini ya miguu yenu.
Chapia Yesu makofi.
Amen. Amen.
Anasema na Mungu anayeleta amani atamponda shetani sasa hivi chini ya nini?
Ya miguu yetu.
Mpendwa, shetani iko natuikalia kwa sababu hatuyaishi tabia za Mungu.
Ndio.
Mnaona milondo kwe? Rudilia ile andiko papa.
Inasema hivi, Mungu anayeleta amani
Haleluya. Mungu anayeleta amani
atamuponda ponda sasa hivi
atamponda ponda shetani sasa hivi
chini ya miguu yenu.
chini ya miguu yenu. Kondisio kusie tuko wenye hekima katika kutenda nini?
Kutenda mema Na tukuwe safi Ya kujitenga na mabaya.
Mema. Tuwe na maisha nini? Kujitenga na mabaya na tuwe safi.
Ndio.
Kazi ya Mungu atakamata ule adui. Anamponda wapi?
Chini ya miguu yangu.
Kama vita inaendea maisha yako, shida haiko Mungu, shida ni wewe. Swahili Kongo. Munisomele verset 19. Atisoma chine muluma kwe. Chine muluma. Haki minabambia tunaenda. Tunatarisha hapa majeshi. Leo hawataogopa. Tunataka tuone kuhani mwanashimama hapa bie. Anakamata lugha yenye tulikuwa navala vikwembe. Unafunga kikwembe unatia watoto nyuma. Watoto wangu mshike nguvu, chuini makali. Haleluya. Tuwapate mashujaa wapi? Atasema ni watoto wangu. Kuliko asimame ati watoto wangu, anakuwa kwanza kupepela blues, anaenda ina pepe la ribangu ni an. Ebo kanisa ya wandi. Hamona kama mnatia shetani nafasi. Haleluya. Abakimbizi. Koyo bakimbizi. Abahe.
Makimbizi.
Koyo. Ye Nehemia asingalikimbiaka ukuta ingebomokaka. Ngabi hakwe.
Kobe nabetya.
Aliposikia kobo kumebomoka, andiko nasema akaomba na kufunga. Ni kusema uwezo ya kulinda mji alikuwa naye, lakini alipokimbia kimbia mwingine kabomoka. Muko wapi watumishi ya Mungu? Tusimame na kweli, taifa linakufa. Leo siko M23 na problem, mweko na problem ni nyiba kohani.
Ni Mkongomani.
Ha. Sauti lubanza ngakubona nti sauti lubanza.
Amen.
Ubarikiwe mti ya Mungu. Simama na ule Yesu, tunaenda. Mimi naambia vita yenye tuko leo, tunashuka kwenye bonde la kukata maneno. Hapana kusemea mmusamba. Katika jina hapa, shuka kwenye bonde. Tuko majeshi majeshi, masasi ajipigake mgongo na ajipigake mtumbu. Ainapojipiga mtu anamuita hero.
Amen.
Masujaa kibibilia walipambana wa kukimbizwa. Mpendwa, tusimame na Bwana. Waliokimbia wakotu wanarudia.
Watarudi, watarudi.
Wanarudia, mimi nawaambia kweli.
Ndio.
Ha.
Amen.
Lazima neno lihubiriwe.
Wabwera. Tunaenda. Majeshi tuko.
Tuko.
Tunasema hapa niko ninaandaliwa. Adui umwambie na wewe jiandae bie. Ajiandae nini?
Ajiandae bien.
Kinye kiliacha Jerinani Yeriko wanaweka ukuta. Hawakuiweka kwa ajili ya kitu kingine, walisikia habari za nguvu ya Joshua. Acha ulimwengu wa giza isikie habari zako, weke kibambazi ili utenda kukiangusha. Tunafika kipindi ambacho hatutavuma, acha weke vibambazi, lakini Mungu wetu leo hatapita kwenye mlango, ataangusha vibambazi. Akose niseme mbarikiwe, msikose kwenda sikiliza, kwenda pokea maneno upako ya kufinansia habari njema. Mpendwa, tutakaposimama pale hatutapambana. Hakili fanya. Nilisema Swahili Kongo, mnisomele verse 19. Ndio nisikosee. Kuna kitu mnatafuta pale. Mnataka tusimame pale bati ya Mungu. Leo tusiangalie kwa nchi. Mnanisikia?
Ndio.
Leo ni Ana na Penina. Utamwambia Penina sema, mimi nasema na Mungu. Halo?
Amen.
Mimi nasema na nani?
Na Mungu.
Wakati Bwana atakaponijibu, majibu ya Ana ndio ilifunga kinywa ya nani? Karibu papa. Ni pale.
Maana utii wenu umefikia watu wote.
Utii wenu umefikia watu wote.
Basi ninafurahi kwa sababu yenu, lakini ninataka
Lakini kenye mie Paulo ninataka
muwe wenye akili katika maneno mema,
muwe wenye akili katika maneno mema. Twende papa.
na wajinga katika maneno mabaya.
Na wajinga katika maneno mabaya.
Na Mungu wenu wa salama
Na Mungu wenu wa salama
ataponda shetani chini ya miguu yenu upesi.
atamponda shetani chini ya miguu yenu. Kwa nini? Kwa maana tuko na gangana na kupambana na adui, hatutamweza. Lakini kuna katrisa tumepewa leo Kenya tunapitia asubuhi ya leo, tukuwe na akili katika maneno mema na wajinga katika mambo mabaya.
Hallelujah.
Wa amani anatupondea yeye.
Yeye.
Anatupondea naye.
Ni yeye mwenyewe.
Sasa uliza, ule ataongeza tu mu makutano ya wafu. Ilikuwa Mezali venta ya sasa. Ati anayekosewa na akili hana ufahamu, anatangatanga. Ati atajikuta anatua katika makutano ya nini?
Wow.
Areta lwa hanu ukaye kusite de refuge. Eske nina chitunga cha bandu ba Mungu? Chama kala. Mimi nawaambia tumefika mkiwango ambacho mtu akapiga, niliwaambia hizi siku ukasema uko nabii wa Mungu, tukone mtere na wa shetani sio pote. Usiniambie niko wa shetani wanje wa Mungu, onesha Mungu wako na mimi nioneshe wangu. Maana tuko mtere. Acha niseme Mungu awabariki. Niseme Mungu afanye nini?
Awabariki.
Awabariki. Unaenda ambia Mungu. Unajiombea tu. Wewe peke umeshajiona. So umeshajipata. Aitabia yo mu nyumba bwao. Mungu anema kote salemu. Ema jaribu basi nje mulume akalire, shakalire. Unayo mwanaume. Lero delile nine mwenye zembi mato yo awa makalanda. Asa wewe wa Mungu tu unashindwa kuangusha vile vile viko mwanaume.
Omunaziri wa Mungu.
Omunaziri wa Mungu anafikia kumwisho nyala zikatika na macho naongolewa. Ameswabya kalangira yema bya bilorora. Munaure kwe. Hapana. Unaambia Baba, haki mara hiyo leo unitengeneze. Eske tuko tayari kutengenezwa taa? Hii maimarisho batumishi ya Mungu tunaikalia maimarisho rero.
Niliambia wengine nikasema hata tunahubiri watu kama tuwafikishe kukiwango waishi Mungu bafike mbingu, si watumishi na hatuyafanya kitu.
Ndio.
Habari yenye tunabeba tunatafuta roho za watu, haiko franga zao.
Ndio.
Hasi tusomene na franga shi.
Ndio.
Kama unapenda kuzileta zileta zitumike kwa kazi ya Mungu. Na Mungu ni wako ni vya kweli. Nilifika kile kiwango kwangu, nilichanganisha watu watoto ya Mungu sana. Kuna mama mmoja alikuwa mwenda mazimu, aliokoka. Amefanya miaka 6 niko bie. Na iko bie. Ule mama alikuwa shafika kwa hatua ya kutembea bila mavazi. Niachie pale, umeshanisikia. Lakini kiwango cha kumuimarisha afikie kiwango yenye habari zile asizionake tena, alianza nizarau. Hakutii maongozi. Lakini alielewa ya kwamba kwa njia ya kutanguliza pesa madhabahuni anakuwa mtoto ya Mungu. Nikageuza ulimi nikasema huyu mtu. Amina. Kuna wengine wataleta pesa zao, wanawaza kuleta pesa nje kuokoka. Tuanze wahubiri habari za Yesu. Nikijaliwa neema ninahubiri Yesu kwa mtu. Akiona ule Mungu, kwa alikosa Mungu wa Elia. Ruth akasema sitakuacha mama mkwe. Maana aliona kitu chenye yeye alikuwa nacho na chiko ndani ya nani? Mimi nakwambia ile confiance na chenye iko nacho nimeshakipokea.
Ndio.
Ngapi yako?
Ndio vile.
Ile njoo amini. Etoa ubarikiwe. Mungu atabariki mwenye kahaba. Abombaraka okonjera tukachumulo bombaraka wabo. Tuti kama alikuwa na wanaume D apate sang. Makusudi sadaka onekani madhabahuni. Tutenda wapi? Leo tunaikalia maimarishe watoto ya Mungu. Tuimarishe mtu wa ndani afike kukiwango aishi Mungu. Yeye peke atanja sema na mizimu ya mjamaa yao inafunga kinywa. Alo?
Amen.
Uko wapi Mungu wa Eli? Hapa hatuko kunenwa Elia. Elia vyake vimeisha. Baseme Mungu wako. Iko wapi Mungu wa fulani unashitiao? Iko wapi? Ilifika kipindi kwangu kuna mama alikuwa na watoto wakagonjwa. Akajikuta iko mshamba hana majibu. Akasema Mungu wa mama Yohana anisaidie na niokoe hapa sasa hivi. Watoto waliponaka alikeka na matemo anyaji. Sasa biko nakuta watu biko nisaidiwe. Na Mungu anasema tani wako kwe. Chamakala. Donge leo tunatafuta original. Kila mtu kwenye anaendea, unaenda tafuta Mungu na nguvu zake. Padre, utakuwa natoka kunyumba unasema mimi naenda na ule Mungu wangu. Pale tunaenda omba. Moto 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 moto. Hata mimi nawaambia wachawi hawana nguvu wakati kila mtu atasimama pale. Tutawafungia mlango.
Kabisa.
Simama tuombe.